Taarifa ambayo inawezekana ikawa si nzuri sana kwa wapenda soka wengi, hasa hasa wafanyabiashara wa bandaumiza, lakini wadau wa mpira. Ni taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, ambapo imetoa taarifa rasmi ya kusimamishwa kwa ligi mpaka pale mwezi wa tatu tarehe mosi. Sasa taarifa hii inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB inatangaza rasmi kuwa baada ya michezo ya Ligi Kuu ya NBC iliyofanyika Desemba 29 mwaka 2024, ligi hiyo itasimama hadi Machi mosi mwaka 2025 itakaporejea kwa michezo ya mzunguko wa 17. Sababu ya kusimamishwa kwa ligi hiyo ni kupisha michuano ya kuwania Kombe la Mapinduzi ambayo itafanyika kisiwani Pemba na fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN, ambazo Tanzania ni moja ya mwenyeji. Jambo ambalo ni sehemu ya mafanikio katika mpira wetu, yanayochezeshwa na ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Licha ya changamoto hiyo ambayo imeikumba ratiba ya Ligi Kuu ya NBC, bodi imejipanga kuhakikisha msimu wa 2024-2025 unafika tamati kwa wakati kwa mujibu wa kanuni ya bodi ya ligi, hivyo kutoathiri kipindi cha mapumziko kwa maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2025-2026 kwa klabu zetu. Aidha, bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania inaamini klabu zake zote zitatumia kipindi hiki kufanya marekebisho na maboresho katika vikosi vyake ili kuendana na ushindani mkubwa uliopo kwenye ligi ya NBC msimu huu. Bodi inaitakia kila la heri timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika michuano tajwa hapo juu, pia ikiwatakia heri ya mwaka mpya 2025 wadau wote wa mikoa, vyama shiriki na Watanzania wote kwa ujumla. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Desemba 31 mwaka 2024. Hii ndio taarifa kutoka Bodi ya Ligi TPLB, yani Tanzania Premier League Board, kuhusiana na ligi kusimamishwa kupisha michuano mbalimbali ambayo itaihusisha timu za taifa mpaka pale tarehe 1 mwezi wa tatu. Yani ligi inasimama kwa miezi miwili pap, alafu mwezi wa tatu ndo ligi inaanza upya. Lakini kwa timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, maana kuwa ratiba itaendelea vile vile, kwa sababu ratiba ya CAF na ratiba ya TFF ni vitu viwili tofauti. Hapa namaanisha kwamba timu zetu mbili ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, Simba ambaye anashiriki michuano ya shirikisho barani Afrika, lakini Yanga ambaye anashiriki michuano mikubwa ya CAF. Kwa hiyo timu hizi zitaendelea na ratiba zake kama kawaida. Michezo ya CAF iko pale pale kwa timu hizi, isipokuwa ratiba yake kwa michezo ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara ndiyo imeahirishwa kwa muda mpaka pale ambapo TFF itatoa tena ratiba. Maana kuwa katika hii miezi miwili ambapo ligi imesimama, TFF itatoa utaratibu pamoja na ratiba kwamba mwezi huo wa tatu ni timu gani ambazo zitaanza hiyo tarehe 1 mwezi wa tatu na ratiba itaendaje. Lakini kitu ambacho nimekiona hapa ni kwamba kama ratiba itaenda hivi ambavyo wao wamesema na ligi inasimama kwa miezi miwili, maana kuwa hapa takriban ukipiga hesabu kwamba kwa wiki timu inacheza michezo miwili, maana kuwa kwa mwezi ni michezo kama 8 hivi. Sasa michezo 8 maana kuwa ni ligi ilikuwa inaisha mapema zaidi. Sasa shida inakuja kwamba okay, ratiba itaenda kama mnavyotaka na TFF watataka michezo imalizike kwa wakati ili timu ziende mapumziko kwa wakati. Hapa ndipo tunarudi pale pale kwamba kila baada ya siku mbili timu inacheza. Sasa unakuta timu inatoka labda Lindi huko kama Namungo, inakuja Dar es Salaam, inacheza labda na Simba, inapumzika siku mbili, inaenda tena inasafiri, inaenda Bukoba, inaenda kucheza na Kagera. Ikitoka Kagera labda inaenda kucheza na Tanzania Prisons Mbeya. Baada ya kucheza Mbeya unakuta inarudi Dar es Salaam. Baada ya kurudi katika jiji la Dar es Salaam labda ina mchezo mwingine tena labda na Mashujaa, wanaenda tena Kigoma. Na kumbuka timu hizi zinatumia basi, tofauti na klabu kama Simba, Yanga na Azam ambao mara nyingi ndio wanatumia ndege. Hiyo ni athari ya kwanza ambayo naiona kwamba timu zitakuwa zina michezo ya karibu karibu, kitendo ambacho kitapelekea ligi kupoteza ushindani, kwa sababu timu inacheza baada ya siku mbili inacheza, baada ya siku mbili inacheza, injury kwa wachezaji, fitness kwa wachezaji, watakosa pia muda wa kupumzika.
Hicho ni cha kwanza. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho nimekiona mimi, hii miezi miwili ambapo ligi inasimama, kuna baadhi ya wachezaji wetu ambao tunajua tabia zao, utakutana nao sehemu za starehe na kujiachia vilivyo, kiasi kwamba unaweza kukuta wakati unajiandaa kurejea tena kwa kuta ushabongeka, ni wachezaji wamekuwa mabonge, miili haieleweki. Kama una kumbukumbu nzuri kwa aliyekuwa golikipa wa Simba Ayub Lakred, baada ya ligi kumalizika alienda zake kwao nchini Morocco, lakini kipindi cha wiki 3 tu timu inajiandaa kwenda pre-season, Ayubu alienda pre-season pale Misri akiwa ameongezeka kilo 10 zaidi, kitendo ambacho kilipelekea kupata majeraha, ambapo alienda kufuata mpira wa juu ambao ulipigwa wakati anatua chini akatua vibaya akapata majeraha. Simba ikabidi wasajili golikipa mwingine kutoka Brazil ambaye naye kutokana na sheria na kanuni hakuweza kucheza, ndipo akatafutwa mbadala mwingine ambaye ni Musa Pinpin Camara. Kwa hiyo kusimama kwa ligi kuna madhara mengi sana. Ila wewe ambao unanisikiliza, inawezekana pia una kile ambacho unahisi kwamba kusimama kwa ligi mpaka mwezi wa 3 athari yake unaionaje? Hebu comment hapo chini.